Leo Kinyasini pameng'ara sana, ama vipi? Nashukuru kwamba na Mheshimiwa Jaji Mkuu kapata kuyaona mambo ya Bisalama na mkoa wake wa Kaskazini. Mheshimiwa, naomba tuendelee, maanake mvua inakuja hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye leo hapa unamwakilisha Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba na mwenyeji wetu pia, Mheshimiwa Jaji Mkazi wa Pemba, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Mrajisi wa Mahakama Kuu, waheshimiwa mahakimu na makadhi wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, na naomba kwa namna ya kipekee nimtambue mwenyekiti wangu wa ACT Wazalendo wa mkoa wa Wete Kichama, mkandarasi pamoja na mshauri elekezi wa mradi huu, ndugu maofisa wa mahakama, watumishi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana nyote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na viongozi mbalimbali na ndugu washiriki nyote, kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kwa pamoja na kwa mashirikiano tukashiriki katika shughuli hii adhimu ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mahakama ya mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi. Naomba nichukue fursa hii pia kutoa shukurani zangu za dhati kwa washiriki nyote kwa mashirikiano ambayo mmeendelea kuyaonesha katika shughuli zetu, na mimi naomba kwa namna kipekee hapa niwashukuru viongozi wa vyama vyetu vya siasa kwa kuwahamasisha tukashiriki katika shughuli hizi. Sisi sote tulioko serikalini tumeletwa na vyama vyetu vya siasa. Kwa hivyo tunapowaona mnashiriki katika yale ambayo mmetutuma, yanatupa moyo kweli kweli. Na Waswahili wanasema shike shike na mwenyewe nyuma. Kwa hivyo naomba niwashukuru kwa dhati kwa hilo. Naomba niwashukuru waliotusomea dua hapa, lakini niwashukuru pia waliotusomea utenzi ambao ulikuwa na maelekezo mbalimbali, ulikuwa na ujumbe ambao wa kutosheleza kabisa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama ilivyotangulia kuelezwa hapa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nyakati mbalimbali imekuwa na utaratibu maalum kupitia miradi mbalimbali, kupitia taratibu mbalimbali na mipango ya kiserikali katika kuimarisha utendaji wa mahakama. Kama Mheshimiwa Jaji Mkuu hapa ulivyoeleza kwamba mradi wa kuimarisha mahakama umeanza kitambo, tunashukuru kwamba na sasa katika awamu ya 8 mradi huu unaendelezwa. Na kama ilivyotangulia kuelezwa kwamba tunatambua Changamoto za muda mrefu za miundombinu ya majengo ya mahakama, na hilo ulilolisema Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunatoka mbali sana, tunatoka mbali kwa hakika. Mtu kwenda mahakamani peke yake ilikuwa ni injustice kabla hajakutana na mengine, kutokana na namna anavyokaa, namna anavyowekwa na mazingira ambayo mahakimu na watendaji wa mahakama walikuwa wakifanya kazi. Kwa hivyo umuhimu wa miundombinu ya mahakama unaelezwa pia na historia yetu. Tuangalie kwamba mwaka 1904 ndio tulipohamia katika jengo la Mahakama Kuu Vuga. Tutazame mwaka 1904 Zanzibar ilikuwa na watu idadi kiasi gani? Watu wachache sana, lakini bado lilijengwa jengo la namna ile, jengo ambalo tumelitumia na tumeendelea kulitumia kwa miaka 120 sasa hivi. Kwa hivyo hicho ni kielelezo. Tunaona pia na Mahakama Kuu ya Chake Chake jengo lake, yote ni kielelezo kwamba moja katika nguzo muhimu za kuendeleza na katika utoaji wa haki na katika kazi za mahakama ni majengo yaliyokuwa bora. Isingewezekana kama mahakama au majengo ya mahakama si jambo la muhimu miaka yote hiyo, na tukajengewa jengo ambalo hata lingejengwa leo bado tungesema ni la kisasa, kutokana na uzuri wake, kutokana na nafasi na huduma mbalimbali ambazo zimewekwa. Lakini ni wazi kwamba baada ya miaka 120 tumesonga mbele na tunahitaji mambo ya kisasa zaidi, na kwa hivyo juhudi hizi ni kielelezo ya dhamira ya serikali kutatua kero za wananchi katika kupata haki kwa kuwekeza katika miundombinu ya mahakama. Ni wazi kwamba kama ilivyotangulia kuelezwa kwamba mahakama nyingi bado zimejibanza na mradi huu utatukwamua katika eneo hilo. Katika mahakama zetu hujui wapi pa kukaa wakili, wapi pa kukaa wadawa, wapi pa kukaa hata mahakimu na majaji wenyewe. Kwa hivyo hili kwa hakika ni jambo muhimu sana. Ni kutokana na mazingira hayo ndiyo yaliyopelekea serikali kuchukua hatua za makusudi kuja na mradi wa ujenzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya Unguja na Pemba, likiwemo jengo hili ambalo leo tumeliwekea jiwe la msingi. Kama tulivyoelezwa, katika ujenzi wa jengo hili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa majengo 7 mahakama za mikoa na wilaya Unguja na Pemba uliopangwa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 23/24. Kwa upande wa Pemba, mradi huu unajumuisha majengo matatu ambayo yalikushaelezwa, na kwa hivyo mimi niwashukuru sana mahakama yenyewe kwa kuweza kuusimamia mradi huu na tukafika hapa ambapo leo tumefika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimefarijika sana kusikia aliyoelezwa kuwa kukamilika kwa jengo hili kutaondosha shida zote za mahitaji ya ofisi kwa watumishi wa mahakama na wadau wake, wakiwemo mawakili wa serikali na wale wa kujitegemea, jeshi la polisi, watu wa msaada wa kisheria na wananchi kwa jumla. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali imewekeza katika mradi huu, imetoa fedha nyingi sana kama tulivyoambiwa hapa, lakini madhumuni yake, nashukuru kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu umetangulia kuyaeleza. Madhumuni makubwa ni utoaji wa haki, kuimarisha utoaji wa haki. Kwa hiyo majengo haya yatakuwa na maana kama mwananchi atayakimbilia badala ya kuyakimbia. Na kuyakimbilia ni pale ambapo atakuwa na uhakika kwamba atapata haki yake kwa kutumia mahakama. Lakini sasa hivi sote ni mashahidi, hali wakati mwingine inakuwa sio nzuri. Na mimi naomba nichukue fursa hii kusema jambo moja muhimu sana, kwamba mahakama sio tu kazi yake kusikiliza mashauri na kutoa hukumu, lakini moja kati ya kazi muhimu ya mahakama, mahakama ni mwalimu wa sheria na taratibu za kisheria kwa wadau wote wanaotumia mahakama. Na kwa hivyo mahakama mbali tu ya kusubiri mashauri, lakini ni wajibu wake, na naomba huu mahakama iutekeleze. Inapoona kunaharibika pahala, basi ichukue hatua ya kuelekeza na kutoa ushauri namna gani ya kurekebisha. Nyinyi ndio mnaona utendaji wa polisi, nyinyi ndio mnaona utendaji wa mawakili, ninyi ndio mnaona wanasheria wa serikali, na nyinyi ndio mnaona wananchi wanapata shida gani katika mfumo wetu wa sheria. Kwa hivyo pale panapohitajika kurekebisha, naomba msisite kuchukua hatua hiyo ya kushauri. Na mimi naomba jambo moja hapa nilitolee mfano. Sasa hivi tumekuwa na matukio mengi ya wananchi kufa wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola. Haya yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Hata wiki hii juzi tumesikia kesi ya Kiungoni yaliyotokea. Hili si jambo zuri, na hili haliendani na uwekezaji ambao unafanywa na serikali katika suala la kuimarisha haki za watu. Na hili ni moja katika eneo ambalo mahakama lina mkono wake, lakini watu wameanza kuacha utaratibu huo na tunakwenda watu wanavyotaka, jambo ambalo si zuri. Kwa mujibu wa sheria yetu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu, mnafahamu kwamba tumekuwa sheria yetu tokea wakati ikiwa sura ya 13 na 14, sheria ya nyendo za jinai ilikuwa na utaratibu tunaita inquest, kuchunguza mashauri ya vifo vya ghafla na mashauri ya watu waliokufa mikononi mwa vyombo vya dola, hasa polisi na magereza. Huu ndio umekuwa utaratibu, yamo ndani ya sheria tokea zamani, tokea sheria hii ilipoletwa kwetu mwaka 1897, tukayachukua mwaka 2004 kupitia sheria namba 7 mwaka 2004, tukayaboresha masharti yale ili kuwa na utaratibu mzuri wa kuyasimamia. Na bahati nzuri tulipotunga sheria mpya ya nyenendo za jinai namba 7 mwaka 2018, sehemu ya 15 ya sheria ile kifungu cha 370 mpaka 375 kinaeleza utaratibu wa kushughulikia mashauri haya, kwamba anapotokea mtu kafia mikononi mwa polisi, kwamba katokea mtu kafia mikononi mwa magereza, au katokea mtu kafa katika mazingira yanayotia wasiwasi, ni wajibu wa kamishna wa polisi, ni wajibu wa mkuu wa kituo kutoa taarifa kwa jaji mkuu, na jaji mkuu ateue hakimu wa kusimamia uchunguzi wa shauri lile. Haya si mambo mageni, haya ni mambo ambayo yamo ndani ya sheria yetu, lakini sasa tumeanza kuyazoea, kuyawacha. Sasa ndio nasema kwamba huu ni wajibu wa mahakama, huu ni wajibu wa polisi, huu ni wajibu wa vyombo vyetu, na huu pia ni wajibu wa wizara inayoshughulikia mambo haya kuhakikisha kwamba tunafata utaratibu, tusiendelee na mambo ambayo yanaleta ukakasi, mambo ambayo yanawafanya wengine wenye nguvu waliopewa mamlaka kuweza kuchukua sheria mikononi mwao.
Ili kurudisha imani kwa wananchi, ni vyema utaratibu huu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikuombe sana kwamba huu ni utaratibu wa kisheria na wewe unahusika kwa 100% kuusimamia. Nikuombe sana kwamba tuusimamie. Polisi, wawakilishi wa polisi, kamishna wa polisi, wawakilishi wa magereza, huu utaratibu umo ndani ya sheria. Wajibu wetu tuusimamie ili kujenga misingi ya haki. Haiwezekani tukayafanya mwisho wa siku mahakama nzuri tunazojenga, uwekezaji mkubwa tunaofanya, ikawa tumetengeneza majeneza ya dhahabu. Tunavyosema majeneza ya dhahabu, kwa sababu kwa maiti ukimtengenezea jeneza la dhahabu, ukimtia kwenye kitanda cha kamba, kwake yeye hakuna tofauti, kwake yeye ndio roho hana. Na mtu ambaye amedhulumiwa, ikiwa kadhulumiwa ndani ya jengo zuri, ikiwa kadhulumiwa chini ya mwembe, dhulma ni ile ile. Kwa hivyo mimi niwaombe, na naona hapa ndio pahala pake pa kulisema hili, kwa sababu serikali tunawekeza pesa nyingi, ni vizuri tuone tija ya uwekezaji huu. Kwa hivyo mimi niwaombe sana kwamba ili uwekezaji huu uwe na maana, basi tuchukue hatua za kuimarisha utaratibu wetu wa kusimamia mashauri hayo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mwisho nichukue nafasi hii kuwaomba sana watendaji na viongozi wa mahakama kuhakikisha kwamba utakapokamilika ujenzi huu, basi majengo haya tunayatunza. Na nyinyi katika hili mahodari sana, na kielelezo chake ni jinsi mlivyolitunza au mlivyoyatunza majengo ambayo yamejengwa zamani. Kama ninavyosema, jengo la Mahakama Kuu Vuga miaka 120 sasa hivi na bado linang'ara. Na sasa hivi kwamba tunataka kulifanya ni makumbusho ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo naomba tuendelee na utamaduni huu, lakini mwisho naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru kwa dhati wote ambao wamehusika katika mradi huu na kuufanikisha hadi tulipofika. Kama ulivyotangulia kumshukuru aliyetoa ardhi hii ndugu Harub na wenzake, na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa. Huu tukisema uzalendo, kielelezo cha uzalendo ni kama huu. Lakini pia naomba niwashukuru wasanifu wa majengo haya, kweli wametupa kitu kinachofanana na mahakama. Niwashukuru pia lakini na wajenzi kwa kuutafsiri mchoro ule ukawa leo unaonekana vile ulivyokusudiwa. Kwa hakika wamefanya kazi nzuri sana. Lakini mwisho niwashukuru na nyinyi mahakama kwa kuweza kusimamia mradi huu tukafika hadi tulipofika leo, na niwaombee Mwenyezi Mungu ajalie kwamba tuweze kusimamia mengi mengine mazuri ya kuendeleza sekta yetu ya sheria ili tuende kisasa, ili tuonekane kwamba nchi yetu kweli tumeimarika katika eneo hili la utoaji wa haki. Baada ya kusema hayo, naomba leo sitosubiri kukumbushwa. Naomba nitamke rasmi kwamba nimeweka jiwe la msingi rasmi katika jengo la mahakama ya mkoa wa Kaskazini liliyopo Kinyasini leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 24. Asanteni sana kwa kunisikiliza.